Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ningependa utuelekeze jinsi ya kunuia usiku ile mtu anapoweka nia kwa kuswali usiku, unanuia vipi?
Ya usiku yategemea wewe unaswali kitu gani. Ule usiku ndo nia itakuwa hilo hilo, lakini hamna kwamba uswali tahajjudan lillahi ta'ala. Maanake hiyo pia nasikia watu wakosema uswali sala tahajjud. Hapo ndo tatizo hapo, unaswali sala tahajjud. Tahajjud tumesema ni wakati swala yote utakayoswali. Kwa hiyo kama unaswali mfano huna swala yote, swala zote ushatekeleza, ushaswali witri, ushaswali isha, ushaswali siji sunna qablia, siji zote ushamaliza, huna cha kuswali, unasema uswali lillahi ta'ala, uswali lillahi ta'ala. Hizi ndio swala nawafil, inatakuwa kitu kimoja tu ni fi'li basi. Maana katika nia kuna daraja hizi, kuna daraja tatu, kuna fi'li, kuna ta'yin na kuna ile fardhia. Ikiwa swala ya fardhi inatakiwa fi'li, inatakiwa ta'yin, inatakiwa fardhia. Ikiwa swala ya fardhi, kama nyuma tulizungumza katika topic ya swala kwamba fi'li nini ile kusema uswali, ta'yin ni ile adhuhur au asr au maghrib, na fardhia useme fardhi. Kwa hiyo uswali dhuhra fardhan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hata lillahi ta'ala ni zote ni sunna, lakini vitu vile ndio zingatiwa. Hiyo ni swala ya fardhi. Ikiwa swala ambayo ni muaqqat, ina wakati maalum, inakuwa ni fiili na ta'yin, ni kitendo na ile kuainisha. Kwa mfano unaswali swala witr, unasema uswali witran lillahi ta'ala, uswali dhuha lillahi ta'ala, hivyo namna hiyo. Lakini kuna nia yake kwa ukamilifu wake. Najaribu kubainisha vitu vya kimsingi kwenye nia. Ikiwa sasa ndo huna chochote, huna swala ya fardhi wala huna swala ya wakati maalumu, basi unasema uswali lillahi ta'ala Allah, basi itakuwa imeingia yenyewe automatically kwamba wewe uko katika nini, tahajjud. Ukachukua msahafu ukasoma, na uko katika tahajjud. Ukachukua tasbih yako ukaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu katika tahajjud. Hiyo ndio ilivyo, Allah Ta'ala aalam. Kwa hiyo nia ni yoyote inategemea na swala, it depends what you pray that time. Naam.